Na anapiga ngoma makali ya Kiingereza zaidi ya Harmonize. Wapo ambao wanaimba, zinafika wapi? Kuna hit gani ya Diamond ya Kiingereza? Kuna hit gani ya Diamond ya Kiingereza? Hit song ya lugha. Lakini ukweli unawaingia, msanii wao kashafeli, kwani uongo? Msanii namba moja sasa hivi ni Harmonize, iko hivyo. Toka mwaka jana mpaka huu mwaka unaisha huu, Harmonize anatikisa.
Mzee wa Morning Call.
Na wasijisumbue kutoa ngoma, bora wakae kimya hivyo hivyo, wafuatilie mambo yao ya biashara. Harmonize sasa hivi kashakuwa mzungu.
Eh?
Harmonize sasa hivi kwa mzungu. Yuko wapi sasa hivi? Nakwambia amekuwa mzungu kwa sababu yuko Ulaya. Anapiga show Ulaya. Analala Ulaya, anaamka Ulaya, anaongea na watu wa Ulaya. Sio Kiswahili. Ngeli kule. Ulaya huwezi kuongea Kiswahili.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Yes, bwana, kwenye PTV Tanzania leo tumeamua turudi tena hapa kwa MENEJA Dingano tupige story kidogo. Bila shaka wengi mmeona, nyinyi kama mashabiki wa Harmonize mmeona ngoma mpya hiyo, audio kali sana hiyo, Morning Call ni ngoma ya Harmonize. Ameamua kutoa ngoma hiyo akiwa Australia kwenye tour zake. Yani Harmonize ameachia ngoma juu kwa juu, nikaona nimtafute hapa MENEJA Dingano ameonaje au atie neno hapo baada ya audio hiyo ya Harmonize Morning Call. Bwana MENEJA Dingano, uhali gani?
Good, good.
Kama kawaida. Hongereni sana, Harmonize ameachia audio Morning Call. Labda MENEJA Dingano, una lipi la kuzungumza kwa mashabiki wa mwanamuziki Harmonize, lakini pia wadau wa PTV Tanzania, channel yao pendwa kabisa, wanatamani kuona madini yako ama uchambuzi wako MENEJA Dingano kuhusu ngoma mpya ya Harmonize Morning Call. Karibu.
Safi. Kwanza namshukuru Mungu kabla ya yote. Kwangu mimi ngoma ni kali. Mapokezi mazuri.
Ngoma ni kali sana.
Vibaya mno.
Kwa nini Harmonize ameimba Kiingereza mle ndani kwenye ngoma ya Morning Call? Karibu.
Huko tunakwenda sasa hivi ni mayai tu kwenye ngoma. Kwa hiyo tumetoka kwenye mambo ya Kiswahili, sasa hivi tumekuja kwenye mambo kidogo ya wazungu. Kuna kitu anakitafuta.
Kuimba Kiingereza.
Kibongo bongo tayari. Au Kiafrika Afrika hatushatoboa tayari. Kwa hiyo shida ni kule ugaibuni.
Kutoboa mbele ndio shida.
Ugaibuni ndio kila kitu. Na haswa lugha. Ya lugha yetu ni kubwa, lakini wenzetu kule kidogo lugha yetu kwao kidogo inawasumbua. Kwa hiyo lazima uende nao sawa, lazima upige magoma kama haya ya lugha lugha.
Ni kweli kwamba Harmonize Kiingereza kinamsumbua?
Mimi sitaki kujua kwa waimbe wao sasa. Na anapiga ngoma makali ya Kiingereza zaidi ya Harmonize. Wapo ambao wanaimba, zinafika wapi? Anazisikiza nani?
Ngoma za Kiingereza.
Zinafika wapi? Kuna hit gani ya Diamond ya Kiingereza? Hit song ya lugha. Akina Marioo, Darasa, Rayvanny, hamna kitu. Hit song ya lugha na wazungu wakaikubali na ngoma ikawa kubwa ndani ya mwaka mzima. Nani kafanya hivyo vitu? Zaidi ya Makonde. Ya, na naweza nikasema kwamba hata soko la Kiingereza Makonde ndo kaja kuliteka kibongo bongo. Ndio wasanii wengi sana wanaimba lugha sasa hivi kwa sababu ya Makonde, albamu yake ile ya kwanza ile. Alitia lugha lugha fulani mle ndani na albamu ikaenda.
Ile ya Made for Us.
Achana na Made for Us bana, ile ambaye Makonde mmoja vichwa 500 Mlimani City, ukumbuke?
Ile pale Afro East.
Lugha tupu. Nadhani baada ya mwanzo wa mule Harmonize ndio wasanii wengine wote wakaja kujua, kumbe soko la Kiingereza ukiimba kumbe kuna watu wanakusikiliza. Sawa, wengi wao walikuwa wanaimba tu Kiswahili. Ya chomeka, chomoa, ingiza, chomoa, hivyo maisha yanaendelea. Lakini sasa hivi huko sisi tumeshatoka. Na niliongea kwamba kama uelewi kidogo ingia kozi au sio bana? Kama uelewi kidogo basi mabata ndugu yako akueleweshe. Bana, hii ngoma unajua hii ngoma ni ya lugha. Kibongo bongo lugha wachache sana. Tunadanganyana tu kwamba huyu anajua lugha, huyu anajua lugha. Hizo lugha za kuongea na demu wako, za kuombea maji, sawa, hivi kila mtu anaacha. Lugha za kusikiza nyimbo inataka nini mwanzo mwisho, na ukamuelewesha mwenzako kwamba humu ndani bana alichokiimba huyu dogo kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Sio kila mtu anaelewa. Kwa lazima watokee wachambuzi wa kuelewesha mafansi. Sawa bana?
Jamaa alikuwa anamaanisha hivi.
Wala ili kumuongezea ubunifu na yeye aendelee kuelewa. Na naweza kuna kitu kinafanywa kazi, tutamtafuta mwandishi bora ambaye ataweza kuzichambua nyimbo za Makonde kwa mafans. Ngoma yako ikipenya Uganda, ikasikilizwa, ikashika namba 1 au namba 2, hoya kaoge maji ya bahari.
Uganda tu hapo.
Tusiende mbali, nchi moja inaitwa Uganda, nchi ngumu sana kuuelewa muziki wetu. Umeelewa? Nchi ngumu sana kuuelewa Bongo Flava. Sijui unanielewa? Wachache mno wakakuelewa, wakakusikiliza na wakapiga ngoma zako Uganda. Lakini Makonde Single Again simshika namba 1 Uganda. Au Zambia mshika namba ngapi? Yaani kuna nchi ambazo wabongo hawasikilizwi. Uganda, Zambia, wachache sana wanasikilizwa. Wanaangalia vituko vituko vyenu tu au vituko vituko vyetu, sio kuangalia ngoma au kusikiza ngoma. Lakini Single Again imetoboa Afrika mzima. Davido mwenyewe na mkewe hawajala usingizi. Nani kama Harmonize? Ndio njia hiyo ya kufika kule kwa kina Drake.
Kwa hiyo nani kama Harmonize?
Tumeshaachana. Yaani ndio maana nawaambia ni kila siku. Kwa sasa hivi msanii namba 1 Harmonize. Wakatae wakubali.
Lakini wanakupinga.
Watukane, wao si binadamu. Sio kila mmoja atakufagilia babu. Sio kila mmoja atakuwa sawa na wewe. Wengine watapinga, wacha wapinge. Lakini ukweli unawaingia, msanii wao kashafeli. Kwani uongo? Msanii namba 1 sasa hivi ni Harmonize. Iko hivyo. Toka mwaka jana mpaka mwaka unaisha huu. Harmonize anatikisa.
Mzee wa Morning Call.
Na wasijisumbue kutoa ngoma, bora wakae kimya hivyo hivyo, wafuatilie mambo yao ya biashara.
Kwa hiyo wasijisumbue kuachia ngoma upande wa pili.
Anaitwa ngoma sasa hivi anafeli. Wewe angalia ngoma zote zilizotoka hapa katikati baada ya Single Again imefika wapi? Yaani baada ya Single Again sababu hiyo Single Again mpaka sasa hivi uje inavuruga dunia uje. Sawa, yaani bado inaendelea kusikilizwa.
Msingo wa msingo.
Yes. Umeelewa? Msanii gani aliyetoa ngoma hapa katikati akafika mapokezi makubwa ya Single Again? Hamna. Hapo Single Again mayai. Wao wanajitahidi kuimba Kiswahili. Ni vitu viwili tofauti ukivipindulisha hivi vitu. Kwa sababu kuna mzungu na Mswahili. Sasa Harmonize sasa hivi kashakuwa mzungu. Harmonize sasa hivi kwa mzungu. Yuko wapi sasa hivi? Nakwambia amekuwa mzungu kwa sababu yuko Ulaya. Anapiga show Ulaya. Analala Ulaya, anaamka Ulaya, anaongea na watu wa Ulaya. Sio Kiswahili. Ngeli kule. Ulaya huwezi kuongea Kiswahili. Yaani kule ni mwendo wa mayai tu. Sasa kwa nini sikwambie mzungu? Huu mwezi wa 3 unaenda huu. Mwezi uko mbele. So analala anafanya kazi na kile anachokifanya tunakiona. Ndio msanii tunavyotaka sisi wawe vile.
Tunapishana tu jangwani pale.
Jangwani sijui wapi. Hatutaki hayo mambo.
Sio kuweweseka tu.
Mwisho wa siku atakatukukose sisi tuko na wewe bwana. Umeelewa bwana? Tembea vizuri gentleman. Umeshaingizwa pesa na mapepe ya nini? Stage umeshaandaliwa pesa umeingiziwa, stage umeshaandaliwa, mashabiki wameshakukusanyia wanaume. Shida nini? Shida kweli kweli yani. Mjini hapa, mjini bana pagumu. Tuendelee jamba.
Unadhani wasanii wengine kwa nini wanakaa muda mrefu bila kuachia ngoma? Tunaona Harmonize anawapa mashabiki muda sahihi kabisa wa ngoma. Yaani Harmonize hapowi kabisa. Wasanii wengine kwa nini wanakaa miezi 3, miezi 4, 5 hawaachii ngoma? Mashabiki mpaka wanasema jamani, bora tuhamie kwa Harmonize.
Kipaji zilo, mziki zilo. Piga kwanza mziki mwingi, piga, yani wewe upige mwingi. Wewe toa nyimbo tu kila siku, hata kama isifike sehemu tutajua tu fulani ametoa nyimbo.
Wewe achia tu.
Usipotee kwenye game, wewe toa tu ngoma.
Msanii unakaa miezi 3.
Kwenye nyimbo 10, 5 zote zikiwa mbovu, kuna mbili zitapita tu bana. Mungu kakukosa nini wewe? Lakini unakaa kimya mwaka mzima una nyimbo mbili, miezi 6, 7 una nyimbo mbili. Wewe una nyimbo moja na hata kusikiliza. Makonde anasikilizwa kwa sababu kila siku akiamka yeye anawaza kazi tu. Kila akiamka anawaza kazi. Na ngoma zetu sasa hivi tuna mpangilio wa kutoa. Kila Ijumaa ndo tunatoa ngoma. Ijumaa siku ya baraka, watu wanaenda msikitini, watu wanaomba, malaika kibao ile siku. Mambo na bang bang, upepo unakuwa kama mwanana kama hivi. Kwa hata ukitoa kichupa, Allah anakipitisha. Maana ile siku inakuwa mzuri kwa Allah. Ndio maana wajini wote anawafungia ile siku na mashetani wote anawafungia ile siku. Awaache vijana waende msikitini, wakaswali na wazee wao, warudi majumbani, maisha mengine yaendelee. Ndio maana anatoa ngoma ya Ijumaa. Sasa Harmonize hataki yesi. Harmonize alichojipangia kwenye soko lake sasa hivi, Watanzania wengi hataki wamuelewe. Watamuelewa kwenye ngoma zake. Harmonize ana kila aina ngoma. Sawa? Ana ngoma za nyumbani, ana ngoma za kimataifa, ana ngoma za, yani ana kila aina ngoma, ana kila aina ngoma ya mafans. Kwa hiyo sasa hivi tumsamehe kidogo Harmonize kwa sababu anaitafuta ugaibuni. Kwa hiyo kitizii wachache sana lugha ambayo inapanda. Sawa? Hasa ukiangalia upande wa vijijini, mikoani, wilayani, lugha kidogo inakuwa chache. Wachache sana wanajua lugha kule. Kimjini mjini hapa naweza nikasema 80% au 70% lugha unaielewa, kwa sababu hata kama usijue lugha, wengi wao kwa mjini lugha ushajua. Ujanja umekuwa mwingi kujiongeza. Kwani Harmonize alikuwa anajua Kiingereza? Diamond alikuwa anajua Kiingereza? So wamejiongeza tu mjini baada ya kutoboa. Au sio bana? Mwisho wa siku wao nao wanaongea mayai sasa hivi. Kwa ndio maana nakwambia hicho kitu. Lakini kumbuka wale mpaka wanamaliza shule zao hawajui Kiingereza. Sawa, sasa kuwaaminisha Watanzania wajue Kiingereza, hapo wachache sana watamuelewa Harmonize.
Ila kama angeimba chomeka chomoa sijui nini sijui nini zile ngoma zetu zile, muda. Sawa, ila issue ni lugha. Single Again ilivyotoka ilichukua one trend. Si ilikaa zaidi ya wiki mbili wiki tatu. Si ndio bana, akaja kumtoa Roma, unakosea. Nipeni maua yangu. Lakini ngoma ilivyotoka watu wakachukulia kawaida.
Kwa hiyo Harmonize
Ngoma ilivyoendelea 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 ikawa kubwa. Na ndo mpaka sasa hivi ngoma kubwa ni nini? Single Again. Watu wanacheza mdundo. Wengine hawaelewi ujue, lakini mdundo watu wanaondoka nao. Umeelewa? Yale mayai wanawachia wenyewe wanaelewa. Na wenye mayai kama wanaelewa mdundo wanatuachia sisi kwa Swahilini. Tunajua zile maisha yanaendelea. Kwa hiyo cha kuomba mashabiki wa mafans na mashabiki wa Harmonize wajitahidi kumuelewa Harmonize kwa sasa hivi anachokifanya. Tunachokitafuta sasa hivi ni kwenda Ulaya. Tunachokitafuta sasa hivi ni kujaza show za maana zenye uhakika baada ya miaka mitano sita Ulaya. Lazima tuende kidogo kwenye ngeli. Kwa hiyo wale wanasema kwamba mapokezi madogo, watu hawaelewi, no, lugha.
Lugha gongana.
Yaani issue ni lugha gongana. Sawa? Lakini Watanzania wavumilivu wataelewa tu Single Again ilikuwaje? Hiyo hapo. Dunia huko inafanya kazi.
Umeniambia kwamba Diamond hajawahi kuimba nyimbo Kiingereza ikaenda viral. Kwa nini?
Sijui sasa. Labda ubunifu sijajua, lakini hit kama Single Again kibongo bongo mimi sidhani kama kuna msanii ashaye kutoa. Na hiyo iko wazi. Ila wametoa ngoma za Kiingereza na zimefika sehemu, lakini sio kama Single Again ambaye inashindwa, yani Single Again imepiga hodi kwa Davido, kwa Rihanna, sijui akina Tiger, sijui akina nani huko. Yani hivyo yani. Kwa hiyo zipo ngoma zilizotoka, sikatai. Hata yeye mwenyewe Harmonize ametoa ngoma za Kiingereza nyingi tu. Sawa bana, lakini ngoma iliyofika mbali kabisa ni Single Again. Na mwenyewe anakubaliana na hilo. Morning Call, naamini watu watakuja kumuelewa mle ndani Harmonize atakapokuja kutoa video. Unajua wabongo wengi wanapenda nyimbo na video. Kama hajaelewa huko ataelewa kwenye video. Umeelewa? Kwa hiyo wasubiri. Inawezekana ikapindua Single Again, lakini Single Again baba, lile ni bomu lile. Lile bomu la nuclear la kiduku.
Diamond anasemaje sasa baada ya kuona Morning Call ya Harmonize?
Mimi nikuuliza wewe, ulienda kwa H Baba? Ukamuuliza bana, boss wako anasemaje sasa hivi? Ulishaenda kwa H Baba? Mimi sitaki kujua mambo ya Mwambino. Mimi najua mambo ya Makonda. Mambo ya Mwambino, nenda kwa H Baba, nenda kwa Baba Levo, watakuelekeza mziki unafika wapi, unaenda wapi, wametoa hiti lini na kila kitu lini. Lakini mwisho wa siku tunaona sasa hivi wako kimya. Wao umeshamwona Baba Levo sasa hivi anaongea ongea. Baba Levo sasa hivi anaona akimwongelea Harmonize anaona kama ndo anampeleka tena mbali. Ila akifeli kwenye nini, kwenye show, utaona Baba Levo na mapua yake kama langu limetokea duniani. Unaona? Anapambana, anapambana, anafanya vizuri vile, anajifanya kama ajui. Kama waone unaenda Jangwani pale udogo anapiga show, kama waone wanaelewa kila kitu. Ile show ya jana ndio imevunja rekodi. Na ndio show ya mwisho. Ya ile ndio imevunja rekodi. Kama waone, kama wajui.
Kama hawajui sasa,
ila wanajua na wanaona.
Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz. Yeah. Sasa hivi hata nikifa msiba wangu utaongezeka watu.
Ndio unajua kabisa hii Shigimbi. Wakuja huyu unajua kabisa.
Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.